Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeshikilia msimamo wake na limeongeza adhabu zaidi juu ya ile ambayo ilikuwa imeitoa kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ya kufungia wimbo wao Mwanza, lakini sasa hivi limewapiga faini ya shilingi milioni 9 kwa pamoja. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, katibu mtendaji wa baraza hilo amedai kwamba baraza limewapiga faini Diamond shilingi milioni 3, Rayvanny shilingi milioni 3 pamoja na lebo ya Wasafi shilingi milioni 3, na hivyo kufanya adhabu ama faini hiyo iwe shilingi milioni 9 kwa pamoja. Na wametoa onyo tena kwa mara nyingine kwamba kama wangekaidi ama kama wakikaidi, basi wana uwezo wa kuwafungia msanii ama wasanii wote kutojihusisha na muziki. Lakini naona Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wametii amri hiyo, na so far inaonekana tayari wamekwisha wameshaifuta video hiyo ambayo ndio iliyoleta matatizo, kwa sababu agizo ambalo lilikuwa limetolewa awali ni kwamba wanatakiwa waifute video hiyo na kwamba wimbo huo hautakiwi kuchezwa mahali popote. Ikumbuke kwamba asubuhi ya Jumanne Diamond pamoja na Rayvanny walitoa utetezi wao kupitia Instagram wakiomba kwamba basi walau wimbo huo uweze kuchezwa usiku ambapo itakuwa imekuwa rated kama ya wakubwa, lakini vile vile ibaki mtandaoni kwa sababu mtandaoni kwa utetezi wao hakuna watoto. Lakini hicho ni kitu ambacho mwandishi wa habari mmoja ama ripota mmoja alimuuliza akasema kwamba hawafanyi kazi kwa Instagram, yani kwamba mtu ametoa utetezi wake Instagram, hiyo sio kitu ambacho wanakiangalia. Kwa hiyo wamesema kwamba watambui utetezi wa Instagram wa Diamond na kwamba wanaona kama vile hawakuwa na haja hata ya kuzungumzia utetezi huo. Kwa hiyo wameshikilia ngumu, na leo Rayvanny, Babu Tale, Mkubwa Fella wote waliongozana kwenda Basata na kufanya hicho kikao. Bila shaka wameomba radhi, lakini ndio hivyo tena, Basata imeendelea kushikilia msimamo wake na wamesisitiza kwa ukali kabisa kwamba bado wimbo huo hauna maadili na haufai kwa matumizi ya public na kwamba unatakiwa uondolewe kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hasara kwa Diamond na Rayvanny. Video hiyo ndio hivyo imefikia mwisho wake, inabidi tu wawe wanaangalia wao wenyewe nyumbani, wamekula hasara kwa sababu video imefanyika Mwanza, walisafiri wengi kwelikweli kumlipa director, mamodo na nini, unajua tena ni hasara kubwa sana wameipata. Lakini ndio hivyo tena, inabidi watii sheria. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na adhabu iliyotolewa na Basata?